Mnatafuta mwenye uwezo wa kuwasaidia kwenda kwa GSM, amwambia ndio mnachohitaji hiki, amewakubalia. Amesema sasa haya mazungumzo nyinyi na kwanza hiyo kuwepo na hiyo secretariat na yakaa inafanya kazi kila siku. Haya, mimi nitawasaidieni. Mimi nitawasaidieni kuwalipia kuwaunganisha na hawa watu wa La Liga, ama wasaidieni. Kwa hiyo nayo pia ina utambuzi. Maana mnaweza mkawa pia hamtambui, mkawa kazi yenu hiyo tu sema, bwana sasa tutafanyaje? Kumbe mmepata watu wanaweza kuwasaidia. Amewasaidia kuleta yule Mreno, kamaliza, sasa anaingizia kwenye hiyo ya La Liga. Kwa hiyo nadhani mimi nataka kutumia nafasi hii kumpongeza tu Ghalib na watu wa GSM kwa moyo wao mapenzi kwa Yanga. Maana nayo inaanza kwenye mapenzi. Kama huna mapenzi na klabu hiyo nayo inakuwa tabu. Lakini ukiwa na mapenzi, na kampuni ikiwa yako, hela ni zako. Hata kama haipendi hiyo timu, naambia sasa utashughulikia ya Yanga. Sasa ndio mzee. Na ulishughulikie ninavyotaka mie. Hata kama atakuwa ananung'unika humo ndani, lakini ndio mwenyewe kataka. Unafanyaje? Lakini namshukuru kwa dhati kabisa. Namshukuru kwa dhati kwa mapenzi yake. Na amesaidia kwa mengi yayo ya jezi na mengineyo, najua. Na ndugu Rostam wa Taifa Gas na pia watu wawili, maana tukutana pale Diamond wakati ule kubwa kuliko jina lilikuwa kubwa tu, lakini kwa kweli Yanga ilikuwa dhaifu sana. Yaani ndio maneno kwenye mwamba fight, lakini kwa kweli walikuwa dhaifu la hali. Maana kila siku wanatembeza bakuli. Timu inatakiwa kwenda Mbeya, tunafanyaje basi? Mchango, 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 mchango. Lakini nashukuru kwa siku ile kuja na wale wawili wakajitokeza siku ile wakatuwekea hizo milioni 300, moja 200, mwingine 100 basi. Na baadaye wameendelea kuwasaidieni sasa. Kwa hiyo matatizo hayo mengine ya madeni ya wachezaji, si ya nini ya nini, sasa hivi naona kelele hizo hatujasikia. Ni kwa sababu hiyo kwamba shirikisha na wenzako. Maana hawa wako wanaopenda Yanga, lakini